Tulikuwa hapa wakati tunatoka hapa, ilikuwa ni Wilson Nangu.
Yeah.
Kwa hiyo Nangu ile mchana.
Wilson Nangu mchana alitangazwa, lakini baadaye ikafuata usajili wa Yakub Suleiman golikipa.
Yakubu.
Wachezaji wote hao wanatoka JKT Tanzania wakiwa wanajiunga na klabu ya Simba. Simba imeendelea kufanya maboresho zaidi, lakini wazawa na wenyewe pia wamekuwa sehemu ya maingizo mapya kwenda kuboresha kikosi. Tukitazama sajili hizi mbili ni tulikuwa tunasubiri tuweze kutangazwa, lakini ni wachezaji ambao tuliwaona msimu uliopita na unaweza kusema wachezaji hawa performance yao ambayo imewauza ni ya msimu
Uliopita.
Uliopita.
uliopita, kwa sababu kama golikipa Yakubu season ya 23 24 alikuwa Zanzibar, 25 24 25 ndio JKT vup, huyu hapa
Yeah. 24 25.
Tena na yenyewe katikati ya msimu na nakumbuka baada ya kipindi msimu unaanza Dennis Richard ndio alikuwa anacheza.
Simba. Katikati ya msimu
Lakini Dennis Richard ile mechi ya Yanga ya kwanza alipata kadi nyekundu ile, alidaka mpira nje ya box.
Yeah.
Kuanzia pale nafasi yake ndio ikapotea, Yakubu ndo akaanza kuibuka mpaka msimu unakuja kumalizika.
Akaingia kwenye timu. Kwa hiyo na kipindi kile JKT alikuwa wachezaji wengi sana kutoka Zanzibar kwenye
Yeah.
Yeah.
ile dirisha dogo.
Dirisha dogo.
Aliwaleta na good, na unajua uzuri wetu sisi dirisha dogo huwa tunakuwa tupo kwenye mechi 10 tu, yani mechi 9, mechi 10 unakuta ligi bado mbichi.
Kuta bado ligi bado mbichi.
Kwa hata mchezaji akibahatika kuingia dirisha dogo anacheza na mechi nyingi sana.
Mechi nyingi sana.
Wakanda, ni usajili wa aina gani wa wachezaji wazawa ambao in terms of performance wengi bado tulikuwa tunaendelea kuangazia kile ambacho wanaweza wakawa nacho na wamebahatika wanaenda kwenye timu kubwa?
Yeah.
Simba mpata wachezaji wa aina gani?
Kwanza natakiwa kufahamu kitu kimoja. Unajua ukiwa sokoni halafu ukakutana na bidhaa nzuri, yawezekana kutokana na ile falsafa ambayo imedumu duniani miaka mingi sana ya kumonopolize bidhaa. I think Simba ndicho kitu ambacho amekifanya. Kwamba nenda sokoni, angalia kuna bidhaa gani nzuri. Yawezekana hauhitaji kwa muda huo, lakini kwa sababu ni nzuri inapaswa uwe nayo. Ndicho Simba alichokifanya hasa kwenye usajili wa goalkeeper kama Yakub Suleiman. Yakub ni goalkeeper ambaye so far ametengeneza standard kwamba yeye anatakiwa kuanza kwenye kikosi chochote atakachoenda. Yakub alikuwa anapaswa kuwa goalkeeper namba 1 kwa standard ambayo amejiwekea katika msimu uliopita. Ameenda Simba ambako anaenda kumkuta goalkeeper ambaye yupo na anaanza kwenye kikosi ambaye ni Moussa Pinpin Camara, goalkeeper ambaye so far yawezekana akawa na hold tuzo ya goalkeeper bora wa ligi kwa msimu uliotamatika. Kwa hiyo Yakubu anaenda pale kwenye kikosi cha Simba kwanza akiwa anafanya vitu viwili. Kwanza kuwa challenger wa Moussa Pinpin Camara, lakini anaenda kuongeza depth ya kikosi pale ambapo Simba watamkosa Moussa Pinpin Camara. Kwa hiyo tayari Simba kuna bidhaa fulani ambayo wanayo kwenye kikosi chao ambayo inawagarantii vitu viwili kwa wakati mmoja. Yaani kwanza inamgarantii kumwambia Moussa Pinpin kwamba sasa hivi ukitoa pasi fyongo, sasa hivi ukifanya mistake yoyote ile, jua mechi ijayo unakaa nje, anaanza goalkeeper mwingine. Lakini engo nyingine ambayo inaenda kuwarahisishia Simba ni kwamba kuna game ambayo Moussa Pinpin Camara aidha anapata majeraha. Mfano kuna game ile ilikuwa dhidi ya Singida Black Stars, Moussa amepata majeraha, anakuja kuingia Ali Salim akafanya mistake ambayo iliyoadhibu Simba.
Mistake, yeah. Mechi ya nusu eh?
Ilikuwa mechi ya nusu finali.
Nusu finali, yeah.
Yes. Sasa unapata goalkeeper ambaye hayo makosa madogo madogo ambayo yana result kwenda kwenye magoli moja kwa moja yatapungua. Kwamba kwenye zile siku ambazo unahitaji mbadilishano wa kinafasi, basi una uhakika kwamba anayeingia kusimamia milingoti mitatu hatakuwa na shida yoyote. Kwenye mpira nimekuwa nikisema mara nyingi kwamba kuna nafasi mbili ambazo hutakiwi kuwa na janja janja. Nafasi ya kwanza ni kiungo namba 6. Yaani kwenye timu yako yoyote hutakiwi kuwa na namba 6 janja janja. Nafasi ya pili ni goalkeeper. Yaani maeneo mawili matakatifu sana kwenye mpira kwamba lazima una wachezaji wazuri.
Sema eneo la kiungo Wakanda kwa ujumla.
Yeah.
Yaani eneo la kiungo ni eneo ambalo hutakiwi kuwa la kuungaunga.
Yaani haitakiwi kuwa na watu janja janja. Yaani lazima una wachezaji haswa. Kwa sasa kwa upande wa Simba kumpata Yakub is a good signing kwa upande wao.
Wa uhakika.
Kwanza wameenda kutafuta goalkeeper ambaye yawezekana angejiunga na wapinzani wao wowote kwenye ligi, ingekuwa ni chaos kwa upande wao. Kwa hiyo wamemonopolize, wamemchukua goalkeeper wanaye sasa hivi, afu anaenda kuofa vitu viwili kwenye timu. Kwa upande wa Wilson Nangu, yeye obviously ni wachezaji ambao wameonyesha potential. Msimu uliopita, msimu wake wa kwanza ligi kuu, anafanya aliyoyafanya kwenye kikosi cha JKT Tanzania, akipata kama ni breakthrough season, unasema yes, ni mmoja kati ya wachezaji ambao ceiling yao ipo juu.
Yeah. Miaka 23.
Kwa yes, miaka, yani ana uwezo wa kufika sehemu fulani ambayo
Nangu 19.
Eh?
Nangu 19.
19 Nangu.
Sio 23?
23 Yakubu ndo anatimiza 20.
19 kijana. Yakubu na 23, Nangu 19.
Yakubu ndio 23, yeah. Nangu 19, eh.
Kwa hiyo ceiling ya Nangu ipo juu mno. Yawezekana sasa hivi kwenye uharaka huoni akienda kuanza moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba kutokana na aina ya wachezaji ambao wapo mbele yake ambao wanamzidi experience, wanamzidi exposure, na yawezekana kuna sehemu wanamzidi pia ubora.
Yeah.
Lakini Nangu kuna sehemu ambayo anawarahisishia Simba kwamba sasa hivi una beki ambaye kama msimu uliopita kwenye michezo ambayo alicheza kuna kitu kikubwa sana alikionyesha Tofauti na mabeki wengi kwenye ligi kuu. It means hata pale ambapo utakuwa unamhitaji kwenye zile services zake za emergency, una uhakika anaenda anazima vizuri, timu ina settle. Good enough, kijana mdogo. Yawezekana isiwe utamaduni wetu wa Kitanzania kudumu na wachezaji vijana kwa muda mrefu, lakini at least kama Wilson ataperform ndani ya Simba, basi Simba wana uhakika wa kumtumia Wilson for the next 10 years, kwa sababu bado kijana mdogo na ana uwezo wa kucheza kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi usajili wa Wilson nauona hapa, lakini pia kwa namna ambavyo wachezaji wa Simba walioperate msimu uliopita, kulikuwa kuna Hamza, kulikuwa kuna Chamu, sasa hivi wamemwongeza Rushine.
Rushine, yeah.
Ukimwangalia Rushine, sababu kuu ambayo inamfanya aondoke South Africa kwenye club kama Mamelodi akaachwa ilikuwa ni majeraha. The moment unampata anacheza vizuri, lakini majeraha ndio ambayo yamemfanya akae nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo tayari huyu kuna sehemu ya kugaranti kucheza mechi 30. Ukimwangalia Abdulrazak Hamza, the same thing. Kuna siku ambazo Abdulrazak Hamza akiwepo uwanjani unashukuru, lakini kuna siku ambazo unamhitaji Hamza, yeye anapata majeraha, hayupo.
Nine injury.
Kwa hiyo ina maana beki ambaye una uhakika naye kwa msimu mzima ni Chamu. Hasa Chamu kuna siku ambazo hawa wawili wote wamepata majeraha kwa wakati mmoja, basi siku hata anaingia Wilson Nangu kuzima na Chamu hauna shida, kwa sababu una uhakika una beki ambaye msimu uliopita alicheza vizuri kwenye standard fulani. It means katika makuzi atakayoyapata kwenye kikosi cha Simba, yawezekana kiwango chake kikakua kwa sehemu fulani ambako kusiwe kuna magepu kubwa ambayo anatakiwa kulijaza.
Kwenye ile eneo la hawa wachezaji wawili ni wazawa, of course ukiangalia umri wao jinsi ambavyo ulivyo, na kwa sababu season iliyopita wote ndio wamejitambulisha kwenye ligi kuu.
Yeah.
Kwa umri, si ndio? Na kwa experience ya kucheza mashindano makubwa, unaweza ukawaambia wana Simba kwamba hawa wachezaji bado wapo kwenye level ya ukuaji. Maana kama expectations zao kwa hawa inabidi ziwe chini, kwa sababu ni kuna mambo, kwa sababu kuna season ambayo mchezaji ndo anaweza akajitambulisha, afu inayofuata labda akahitaji kuongeza vitu vingine zaidi, labda unaweza usione, au anaweza akaendelea kuja kuwa bora zaidi.
Bila shaka. Ziwe chini.
Bora zaidi.
Mfano si Chelsea na mchezaji wetu Cole Palmer.
Yeah.
Season ya kwanza ile ameingia alikuwa top scorer, alikuwa best player maker pia.
Best playmaker, yeah.
Mchezaji bora kijana.
Lakini season iliyofuata ya Premier League ametoa goli 15 tu, wakati msimu wa nyuma yake ni mchezaji ambaye alihusika kwenye magoli mengi kwenye Premier League.
Ya Premier League. Yeah.
Kwa hiyo kuna muda unakuwa unaelewa, lakini sasa wachezaji wanavyosajiliwa kwenye pressure kama hii Nsajigwa, wana Simba wanatakiwa wao wanapaswa kujua kwamba hawa ni wachezaji ambao wanaingia, inaweza ikawa ni project ya muda mrefu ya timu na sio kwenda kulipa sasa.
Yeah. Ya kwa asilimia kubwa, na ukifuatia sajili nyingi za wachezaji wazaa, lengo kubwa linakuwa ni hilo, kutengeneza upana wa kikosi na vitu vingine kama hivyo. Sasa shida huwa inakuja kutokea ambapo unakuwa na huna uhakika tena wale ambao ni wa kikosi cha kwanza. Kwa mfano kama mtu kama Wilson Nangu anaenda kwenye nafasi ya beki wa kati. Inawezekana ukatarajia huyu awe mbadala wa mtu au mchezaji wa rotation. Lakini sasa unakuta waliopo kama ndio hivyo, labda Lucien labda na majeraha, au unakuta Abdulrazak Hamza hapatikani uwanjani.
Hamza.
Kwa hiyo itamlazimu huyu aende kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja. Kwa matokeo yote yeye kufanya vibaya, lazima tu reaction itakuwa ni kwa upande wake, lazima tu watu watampa pressure. Kwa kikubwa inakuwa ni unakuwa na uhakika na wale ambao wanakuwepo. Kwa mfano kipindi ambacho anasajiliwa Ibrahim Ahmed kutoka Coast.
Yeah.
Alikuja wakati ambao kushindania namba ilikuwa ni ngumu, lakini kulikuwa na mazingira yeye kuweza kukua zaidi. Kwa sababu anakuja kipindi ambacho tayari Erasto Nyoni yupo, Wawa yupo, Onyango yupo. Kwa hiyo yeye hakuwa chaguo la kwanza. Kulikuwa kuna watu ambao wanaanza. Yeye alikuwa kama mchezaji ambaye ni wa rotation. Kuna muda mwalimu anataka rotation anampa au dakika za mwisho. Ile yeye angehitaji kukua zaidi pale, inawezekana angeendelea kuwepo mpaka sasa.
Na Ame pia alimkuta Kennedy Juma Wilson Ngosha.
Of course Juma pia alikuwepo.
Na kwenye hichi ambacho nakizungumza, kwa sababu kuna Wakanda wakati anazungumza ni kama Yakub na Nangu amewekwa kwenye eneo kama machaguo ya pili, sio ya kwanza.
Yeah. Ndio. Yeah, kabisa.
Sio unanielewa? Na hizi ni timu ambazo saa hizi Simba wanapofanya usajili kwa walichokipitia kwenye miaka minne, maana yake mashabiki wao wanahesabu kila kinachoingia kwamba ni kwenda kutafuta mafanikio. Nataka nijaribu kufananisha msimu ambao Simba alitoka kuwa bingwa. Sina sio bingwa tu wa ligi, bingwa wa makombe yote.
Yeah.
Sawa. Msimu uliofuata ndio msimu ambao alianza kupoteza makombe.
Alipoteza kila kitu.
Lakini ni season ambayo walifanya usajili wakina Duncan Nyoni, wakina Peter Banda, si ndio?
Peter Banda, Sako, Sadio Kanouté.
Wakina Sako, wakina Kanuti waliingia kwenye ile season. Kuna
Hivyo na msimu alileta na wale wa Brazil wawili.
Amna, ilikuwa ni nyuma.
Walikuwa nyuma yake.
Kina Kibu wa msimu
Baada ya wachezaji kuingia, nakumbuka walikuwa wakimsikiliza Crescentius Magori by that time alikuwa anazungumzia ujenzi wa timu.
wa timu.
Sawa, lakini wakajikuta wapo kwenye mahitaji kwamba si hawa tena, sio kwa ajili ya misimu miwili mbele. Yaani chombo imegoma, Chama Miquissone imeondoka, wachezaji waliokuwepo wakina Kagere haijakubali kama ambavyo ilikuwa msimu wa nyuma yake.
Ya msimu huu.
Ikajikuta sasa Pape Ousmane Sakho inabidi aibebe Simba, Peter Banda anadaiwa kuibeba Simba.
Banda.
Ndio maana tunajaribu kuangalia kwamba kuna haja ya mashabiki wakaambiwa kwamba bwana huyu Nangu of course tumeona kazuia Pacome kweli, lakini ni kijana ambaye anaweza akawa anatumika kwa ajili ya muendelezo.
Manuti.
Kuna haja ya kuzungumza kama ambavyo ilizungumzwa kwa kina Sakho kipindi kile, kwa sababu kuna mazingira sasa hivi, ndio maana nasema wana Simba wenyewe wanahesabu kila usajili na kwenda kutoa mafanikio sasa. Yaani kama ule mradi wa serikali BRN, Big Result Now.
Big Result Now. Yeah, walisiopo hivyo. Ujue kwa wasemaji ni ngumu sana kuweza kukaa pale aanze kuambia kwamba huu usajili huyu mtu anakuja kukua. Kwa sababu yeye anahitaji watu hamasike, watu waende uwanjani, watu waipe support team. Na unakuwa unajua pia na watu ambao unaongea nao, ukiwaambia kwamba huu mchezo ni wa kujenga timu, inawezekana usieleweke kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ambacho na focus wao ni namna gani ambavyo watashinda makombe ambayo Yanga aliyachukua. Ni namna gani ambavyo watamfunga Yanga. Kwa hiyo ukiwaambia kwamba huu mchezo ni wa kuja kukua, maana yake hiyo hamasa ambayo wamehamasika nayo kuelekea Simba Day, kuelekea msimu unaokuja utaipata.